Tuendelee na Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara ndogo ndogo katika soko la Coca-Cola Mwenge wamesema wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa sehemu maalum ya kuhifadhia taka, jambo linalopelekea ongezeko la uchafuzi wa mazingira linalohatarisha afya zao. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema kuwa licha ya soko hilo kuwa bado ni changa, tangu wamehamishiwa katika eneo hilo wanahisi kutelekezwa kutokana na malalamiko yao kutotafutiwa ufumbuzi.
Kuna yani lilikuja gari siku moja tu lilikuwa linapita chini huko. Na likishapita yani mnachukua matakataka mnaweka pale mbele pale. Kwa hiyo wale wenye gari wale ndo wanakuja wanapakia na on time, yani ukichelewa kidogo tu unabaki na matakataka yako. Umeona eh? Ushuru bado. Ushuru sasa ndio mpaka wamesema mpaka yani kuwe kuna ile sehemu ya kupeleka matakataka, yani kwamba watu wakija kuwachaji labda ya usafi, yani matakataka ujue wewe mwenyewe unayapeleka wapi. Huwezi ukaja kuanza kuwachaji watu afu yani yale matakataka yenyewe wewe mwenyewe pa kuyapeleka hujui. Aidha labda kuwalipa gari ile ya manispaa au nini na nini, lakini ushuru bado.
Kwamba unakuta magari yapo, lakini sasa uwajibu. Ndio maana watu wanaamua kujiongeza. Takataka zikizidi wanabidi wazichome, kwa sababu hata ukizirundika ukasema namna gani kwamba hivi labda kuna sehemu mtaweza mkawapa hata manispaa hela zitoke, zinakuwa changamoto, kwa sababu kwanza mabanda yenyewe yamebanana banana sana. Kwa hiyo takataka utazozalisha itabidi we mwenyewe ujiongeze, uchukue uzichome. Ikibaki labda majivu majivu ndo ufukie.
Alafu kuna mazingira ya vyoo, mazingira ya kizimba cha taka, yani kiujumla tu hili soko linatutesa, linatunyanyasa. Yaani tunaishi tu na tunafanya biashara tu kutokana na mazingira tu kwamba ni ya kwetu, lakini kiukweli changamoto ni ngumu sana.